I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday. God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Ningependa kuwakaribisha nyote katika ibada hii ya siku ya leo. Wakati huu wote, kubadilika kwa mwaka ni kubadilika kwa seasons. Bwana asifiwe sana. Kubadilika kwa majira, na kila majira inapokuja inakuja na mambo yake. Bwana asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu. Ni mwaminifu katika neno lake. Akilisema neno lake lazima atalifuata hadi kulitimiza. Na yeye ni Mungu, sio kama mwanadamu. Maandiko inatuambia yeye Mungu hawezi kusema uongo. Kwa hivyo tumwamini Mungu ya kwamba 2025 utakuwa ni mwaka wa baraka kwa ajili ya kila mmoja wetu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini tumwamini Mungu? Tusome kitabu cha Isaia sura ya 40 mstari wa 18. Inasema, basi mtamlinganisha Mungu na nani? Au mtamfananisha na mfano wa namna gani? Bwana asifiwe sana. Hakuna Mungu kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwimbaji akaimba akasema, hii ingine yote, miungu hii ingine ni kazi ya mikono ya mwanadamu. Mungu hakuumbwa ni mwanadamu, hakutengenezwa na mwanadamu. Yeye ndiye authority, is the supreme authority. Watu wa sayansi, wasomi wamejaribu kutafuta kujua habari ya huyu Mungu, hakuna mtu amewahi kujua. Bwana asifiwe sana. Na hivyo neno linasema tutamlinganisha na nani au tutamfananisha na mfano mgani? Hii ni kusema kwamba he is the only true God. Hatuwezi tukamfananisha na Mungu yeyote. Bwana asifiwe sana. Ukirudi nyuma kidogo, mstari wa 12 anasema, ni nani anayepima maji kwa konzi ya mkono wake na kuzikadiri mbingu kwa shubiri na kuyashika mavumbi ya dunia katika pishi na kuipima milima kwa uzani na vilima kama kwa mizani? Bwana asifiwe sana. In other words, hii neno inatuonyesha ya kwamba ni Mungu ambaye ndiye ana control nature, ana control mavumbi, ana control mawimbi, ana control milima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bahari, Mungu anaicontrol bahari. Tunaona wakati mmoja Yesu Kristo akiwa katika merikebu na bahari ikachafuka, wanafunzi wakamuita Yesu, na Yesu anakuja tu akautuliza upepo. Bwana asifiwe sana. So ni nani? Hii inatuonyesha ukuu wa Mungu, that we serve a great God, a God that is able even to control the nature. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo tukisikia habari hii, tukijua ya kwamba tuko na Mungu mkuu, then tuna We can rest assured ya kwamba kile amesema atakifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewaeleza hapa mara nyingine ya kwamba kila mtoto anajua kwamba baba yake ndiye mkuu, ndiyo mwenye nguvu dunia hii. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtoto anaamini baba yake anaweza pigwa na mtu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yeah? Hakuna mtoto anaamini ya kwamba baba yake anaweza pigwa na mtu. Bwana asifiwe sana. Na kama tunaelewa hivyo, na ni habari ya baba tu mwanadamu, je, Mungu wako namna gani? We have all. Tunaweza kuamini Mungu because yeye ni Mungu ambaye hawezi kushindwa. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 15 na 17 inatuambia, tazama, mataifa ni kama tone la maji katika ndoo, huhesabiwa kuwa kama mavumbi membamba katika mizani. Tazama, yeye huvinyanyua visiwa kama ni kitu kidogo sana. Verse tunaweza enda 17. Mataifa yote huwa kama si kitu mbele zake, huhesabiwa kwake kuwa duni na si kitu, ni ubatili. Kusema ya kwamba Mungu ni zaidi ya mataifa. Bwana asifiwe sana. Duniani tunaogopa America, USA, superpower. Eh? Sio ndio tunaogopa sana. Lakini hiyo USA mbele za Mungu, maandiko inatuambia ni kama mavumbi membamba. Yaani tu kitu unaweza puliza na iende mbele za huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hili neno lilikuwa linaandikiwa wana wa Israeli wakiwa katika utumwa, kuwaeleza ya kwamba regardless ya changamoto ambazo mumepitia, tuna Mungu ambaye tunaweza kumtumainia. Bwana asifiwe sana. Tuna Mungu ambaye tunaweza kumtumainia. Hiyo ndiyo sababu hii neno yote Isaia alikuwa anaonyesha ukuu wa Mungu, ya kwamba yeye ni zaidi ya mataifa, ni zaidi ya government. Bwana Yesu asifiwe sana. This God is a God we can trust, na yeye ni Mungu ambaye anatuahidia mambo mazuri. Bwana asifiwe sana. Wakati huo ambapo alikuwa anaandikiwa habari huu, wengi wao hawakuwa na sababu ya kumwamini Mungu. Bwana asifiwe sana. Wengi wao hawakuwa na sababu kwa sababu ya yale mambo walipitia. Walikuwa wamepitia mambo machungu sana. Ni ile ambapo mtu anafika anauliza, Mungu ulienda wapi? Mungu, kwa nini nimepitia haya? Bwana asifiwe sana. So Isaia anawaletea tumaini, kuambia no matter what you've gone through, Bwana asifiwe sana, Mungu ndiye ako na uwezo wa kila kitu. Na akisema leo hii maisha yako itabadilika, lazima ibadilike. Haijalishi umepitia kitu gani. Bwana asifiwe sana. Haijalishi uko chini namna gani. Huyu Mungu ambaye ni zaidi ya government, huyu Mungu ambaye ana control nature, leo hii akiamua utakula na wafalme, leo hii utaketi pamoja na wafalme. Bwana asifiwe sana. Let us trust God that 2025 will be our year. Itakuwa ni mwaka mzuri. It will be our season. Bwana Yesu asifiwe sana. Why? Because God, we can trust in God for 2025 to be a better year. Bwana asifiwe sana. Na hiyo itafanyika namna gani? Jambo la kwanza ni lazima tumtegemee Mungu na nguvu za Mungu. Verse 29 nasema, huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ya kwamba Uwezo wetu unaweza kushindwa. Nguvu zetu zinaweza kudidimia. Lakini tukitegemea nguvu za Mungu, kwa sababu maandiko yanasema yeye ndiye anawapa nguvu wale ambao wamezimia. Bwana Yesu asifiwe. Tukitegemea nguvu za Mungu ya kwamba yeye aliye na uwezo atatupea nguvu, then we are sure ya kwamba that year will never be the same like this year. Bwana Yesu asifiwe sana. We should not rely on our strength. Let us rely on the strength of God. Ndio, kwa sababu yeye ndiye anawapea uwezo. Bwana asifiwe. Unaonaga wakimbiaji, mimi napenda michezo, Bwana asifiwe sana. Lakini umeona wakimbiaji wakikimbia those races, hata ile short, yeah? Unaona ya kwamba ni kama alikuwa ameshindwa, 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 lakini iko ni kama iko mahali ana engage njia nyingine. Unaona anachomoka, anawacha wale wengi, anawacha wale wengine. Unaweza kuwa ulisikia mpaka uwezo yako haimo, lakini engage nguvu ya Mungu, utachomoka na kusonga mbele. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili anatuambia mstari wa 31, bali wao wamngojeao Bwana atawapa nguvu mpya. Bwana asifiwe sana. Tunahitaji kuwa watu ambao wanasubira, watu ambao wanaweza kungoja Bwana na wakati wake. Kuna wakati mwingine tunakimbiza mambo sana, na hiyo sio wakati ya Mungu. Lakini tukiwa na subira, mtu aliye na subira ni mtu ambaye akanatumaini ya kwamba ingawa leo napitia hii, kesho yangu itakuwa ni bora. Huyo ndio mtu ako na subira. Huyo ndio mtu ako na tumaini. Sio mtu anaona kuisha, sio mtu anaona haiwezekani. Ni mtu ambaye ako tayari kumngojea. Ni mtu ambaye hafi moyo. Ni mtu ambaye atazidi kujaribu na kujaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema yule mtu aliunda hii bulb ya kwamba alijaribu 999 times kwa hii bulb, wacha hii ya LED, ile bulb ile ingine, 999 times ile ya 1000 bulb ikawaka. Na si ati kuwaka, iliwaka hivi, ikajaribu sasa, ikaonyesha ya kwamba kuna dalili. Bwana asifiwe sana. You see, ni mtu ambaye alikuwa na subira na ni mtu ambaye hakufa moyo. Kile kinaharibu ni kwamba sometimes we just try something na ikionekana kama haiendi vizuri, we give up. Bwana asifiwe sana. We should not give up. We should not give up. Bwana asifiwe sana. Tunapomngojea Mungu, maandiko yametuambia atakuja na atawapa nguvu. Kuna neno ambalo liko katika Isaiah chapter 26 verse 3, inasema utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu na kuwa anakutumaini. Bwana asifiwe sana. Isaiah anasema ya kwamba wale ambao wako tayari kumgoja Mungu, wale watu ambao wana imani na Mungu, that you have faith with God, ya kwamba hii kitu atafanya na umetumaini atakufanyia, basi maandiko inatuambia hao Mungu atawalinda. Bwana asifiwe sana. So 2025 wapendwa, tunahitaji tu Mungu. Tunahitaji kuegemea upande wa Mungu. Tunahitaji kujiachilia kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na tukifanya hivyo, nina uhakika ya kwamba tutaona matunda mazuri 2025. Bwana Yesu asifiwe sana. 25 will never be like 24. Bwana asifiwe sana.
That is why ni 25 na sio 24. Itakuwa na challenges yake. Na si kusema ya kwamba because tutakuwa na Mungu hatutakutana na challenge. 25 itakuwa na challenges zake. Bwana asifiwe sana. Lakini ujue ya kwamba kila challenge tutakutana naye 2025, Mungu atatusaidia kuishinda. We should not fear the challenges. We must be ready to see victory inside those challenges. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa sababu challenges pia zinatusaidia kukua na linasaidia kuendelea na kupata nguvu. Mstari wa 4, Isaiah 40 verse 4 inasema hivi: kila bonde litainuliwa na kila mlima wa kilima kitashushwa, palipotoka patakuwa pamenyoka na palipo paruza patasawazishwa. Verse 5, na utukufu wa Bwana utafunuliwa na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema hivi, hii ni maneno ya Bwana alikuwa anawapa tumaini wana wa Israeli wakiwa katika utumwa. Na ndiyo neno ambalo ametupea la mwaka, ya kwamba tunapoingia mwaka wa 25 tuelewe ya kwamba kila bonde litainuliwa. Bwana asifiwe sana. Sijui ni bonde gani utakutana nayo katika maisha yako, maana bonde ni mahali ya kushuka. Ni mambo ambayo yatafanya uwe umeshuka, ni mambo ambayo yatafanya moyo wako uiname, lakini Mungu anasema ya kwamba yanapokuja utainuliwa tena, yanapokuja utainuka. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna mambo inafanya watu mioyo kuinama. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye ametafuta kazi, aende kwa hii kampuni, ambiwa goje. Aende kwa ingine, ambiwa goje. Aende kwa ingine, ambiwa goje. Hiyo mtu unaona kama hiyo moyo bado inakuwa imesimama. Bwana asifiwe sana. Si hata akienda hiyo ingine ataenda akifikiria kwamba ataambiwa goje. Eh? Lakini Mungu anasema itainuliwa. Bwana asifiwe sana. Itainuliwa katika jina la Yesu. Na kila mlima na kilima kitashushwa. Bwana asifiwe sana. Mlima ni challenges ambao hauwezani nayo. Ni mambo ambayo inakuja katikati yako na destiny yako. Na Yesu akasema ukiwa na imani ndogo kama chembechembe ya haradali, utauambia mlima huu toka, na mlima utaondoka. Bora usikuwe na shaka. Bwana asifiwe sana. Uwe na imani ya kwamba Mungu ataondoa huo mlima, na hakika Mungu atauondoa huo mlima. Bwana asifiwe. Unakumbuka yule shosho ambaye kwake alikuwa anapata jua wakati gani? Alikuwa anapata jua ile ya jioni ikienda kuisha, kwa sababu kulikuwa na mlima mkubwa. Na akaenda kanisani akasikia kila mlima ukiuambia uondoke. Na Jumapili akaambia hiyo mlima ilikuwa kwake, na we mlima katika jina la Yesu toka, enda kwenye utaenda. Bwana asifiwe sana. Na hiyo siku rais alikuwa area hiyo kikagua miradi, na akaamua kwamba na barabara itengenezwe ipitie kwa hii mlima. So Tuesday magari, magreda na ile watu ya kubomoa milima wakaenda kubomoa mlima. Bwana asifiwe sana. Ili barabara ipitie hapo. Si barabara ilikuwa inahitajika, ni mlima lazima itoke. Bwana asifiwe sana. Ni mlima lazima itoke ili shosho aanze kupata jua la asubuhi, kwa sababu alisimama na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati maandiko inatuambia kwamba hii milima ambayo iko mbele yetu na destiny yetu itatoka, lazima tuinenee ituondokee. Bwana asifiwe sana. Lazima tuinenee hii milima ituondokee. Kama ni milima ya kijamii, milima ya biashara, milima aina yoyote katika maisha yako, leo tunainenea Lazima isikie sauti ya Mungu, sauti ya Yesu ambayo inasema hiyo milima lazima ishuke. Bwana asifiwe sana. Na palipopotoka patakuwa pamenyooka. Hizi kona kona kwa maisha yako, Bwana asifiwe sana. Kona kona katika ndoa yako, kona kona katika biashara yako, Mungu anasema hizo tutanyorosha. Bwana asifiwe sana. Ninakuombea siku ya leo ya kwamba na hizo kona katika maisha yako ziwekwe straight katika jina la Yesu. Kila mahangaiko ambayo umekutana nayo, wacha ikutane na Mungu ainyoroshe. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema na adui anapokuja, Roho wa Bwana atatuinua. Ili Bwana akuinue uanze kupitia juu ya hizo shida, juu ya hiyo matatizo katika jina la Yesu. Na utukufu wa Bwana uinuliwe. Ninakuombea mwaka huu wa 25 ya kwamba utukufu wa Bwana utaonekana katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Si unajua kuna mambo inafanyikaga, kuna mambo hufanyika kwa mtu, inafanyika kwa mtu, na kila mtu hata akiulizwa anasema hii kama sio Mungu, yenyewe huyu jamaa, huyu ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Huyu vile unamuona, huyu ni Mungu. Kuna watu wanaangaliwa hivi wanaonekana kama ni juhudi zao, lakini kuna watu hata we bila we kusema, watu wanasema yenyewe huyu jamaa ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Sijui kama unajua hivyo. Siwacha watu waone Mungu katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Nimewaambia hapa siku nyingine, sio watu wengi saa hii nikiongea wanaamini nilikuwa na kunywaga pombe. Si wengi wakiniangalia wanaona kama ni story nawapea ya pombe, lakini wale walinijua mpaka wale walevi tulikuwa nalewaga na hawa walishukuru Mungu ati nimeokoka. Bwana asifiwe sana. Yenyewe hata tukikutana na hao wananiambia wewe ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu Mungu anafanya kwa maisha ya mtu ambayo watu wakiangalia wanaona hakuna juhudi yako hapo, hakuna uwezo wako, lakini hii ni kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ninakuombea mwaka wa 2025 ya kwamba kazi ya Mungu ionekane katika maisha yako. Matendo ya Mungu ionekane katika maisha yako. Umehangaika siku mingi, watu wamekuita majina. Bwana asifiwe sana. Watu wamekuharibia jina. Lakini naomba mwaka huu Bwana akuondolee kila machozi. Bwana asifiwe sana. Mungu akifanya kitu katika maisha yako, wale watu ambao walikuwa wamekubandika majina huwa wanashikwa ni kinyongo, wanasikia ubaya. Wale walitarajia kwamba utaisha, wanataka kuja kukudoea kidogo, lakini wanashindwa na ile mambo walikuwa wamesema, wanashangaa sana. Bwana asifiwe sana. Ninaomba ya kwamba Mungu aaibishe adui zako. Bwana asifiwe sana. Wale waliona hiyo biashara yako haitaendelea, wale waliipea siku, wale waliona ndoa hiyo yako haitaendelea wakaipea siku. Bwana asifiwe sana. Unajua ndoa, watu wanapooana, grupu kubwa ni ile haionagi kama wataenda mbali. Bwana asifiwe sana. Ni kama wakati watu hao wamekubali kuoana, sijui huyu alikuwa labda ametegea huyu, mwingine labda alikuwa ametegea huyu. Sasa inakuwa kuna mahali wanaenda. Bana, yani tu watu wanagojea tu kusikia hiyo nyumba kumepiganwa, hiyo nyumba, yani hata tu utasikia hiyo nyumba haiendi vizuri. Hii watu vile walikuwa wanatembeaga pamoja, siku hizi naona mzee peke yake, mama peke yake. Yani watu. Bwana asifiwe sana.
Na wajui upendo ikizidi, si lazima mtembee mkishikana. Hiyo ya kutembea mkishikana inakuwaga fake. Bwana asifiwe sana. Eh? So upendo ikizidi, sasa hata hakuna mambo ya saa yote babe, sijui I love you, hizo vitu zote hakuna. Upendo unakuwa real. Bwana asifiwe sana. Yeah? Sijui kwa nini watu hawataki watu ndoa yao isimame. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Sijui kwa nini. Kwa sababu hata ukifikiria ati ufikiri ati huyo bibi anaweza kutoka huko akuja akuwe wako, uwezani na yeye. Bwana asifiwe sana. Mwenye anawezana na yeye ni huyo mtu unaona huyo. Bwana asifiwe. So mambo ya watu achaneni nayo. Eh? Bwana asifiwe. Hata mi uwezani na mimi, una yule tu anawezana na mimi. Bwana asifiwe sana. Eh? Wapendwa, tunaenda mwaka wa 25 na Mungu anatupromise ya kwamba 2025 ni mwaka wetu wa kuinuliwa tena katika jina la Yesu. Ninaomba ya kwamba Mungu akuinue mwaka huo. Kila challenge ulipitia mwaka wa 24 ya kwamba utazi overcome 2025, hata kama zitakuja. Katikati ya kila shida utapitia, utaona Mungu katika jina la Yesu. Na Mungu atakuja kukucomfort wakati huo. Mungu atakuja kusimama na wewe. Watu wote wanaweza kukuacha, wanaweza kukutenga, lakini Mungu atasimama na wewe 2025, kwa sababu Mungu atajidhihirisha katika maisha yako mwaka huo katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu. Dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana. Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.